Finance bill ikishapita bunge, petroli itapanda 16%. Petroli ikipanda ni kila kitu kitapanda bei. Sasa hivi unakuta bei ya bidhaa muhimu tayari ziko ghali: unga wa sima, unga ngano, sukari, maziwa, mafuta ya kupikia, maharagwe, miongoni mwa bidhaa muhimu ambazo zinatumiwa kila siku tayari ziko ghali. Lakini finance bill itakapopanda, bidhaa hizi zitaongezeka maradufu na maisha kuwa magumu zaidi. Kwa hivyo Waislamu wanaikataa hii bill, na tunaomba wabunge Waislamu katika bunge la kitaifa wasipigie kura bili hii, kwa sababu italeta madhara makubwa ya maisha magumu kwa Waislamu na ambao si Waislamu kote nchini Kenya. Itafanya mwananchi mwenye familia kubwa ashindwe kulisha familia yake, kuwasomesha, mbali na huduma zingine za kawaida katika majumba yao, na haya ni kuleta madhara. Na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam anasema la dharara wala dhirara. La dharara, hapana ruhusa ya kuleta madhara kupitia sheria yoyote, wala dhirara, wala kulipiza madhara. So sheria yoyote ambayo inaletea madhara wananchi ya kiuchumi ni haramu kwa Muislamu kuipigia kura na kuifanya sheria.